Hello guys, it's your boy again Ibrah hapa hivi. Ya, ni siku njema ambayo nashukuru Mungu sana ametuongoza na fika mahali hapa hivi ni kwa neema ya Mungu guys. So guys, mimi nilikuwa off kidogo but nimerudi. Ya, venye nilisikia mambo mengine hapo hivi ni ati yo Nyandika, Brian Nyandika venye anaongea maneno ambayo haieleweki. Guys, ni uchungu sana kusikia hii maneno. Unajua guys, mimi mama yangu alichukuliwa. My sister pia alichukuliwa. Sasa Nyandika venye hiyo story anaongea ongea ati oh, ni acting, na mimi mwenyewe naumia hapa hivi kwa hii msitu nikiangalia venye my mom ndampata. Guys, ni uchungu sana. Nyandika wea, Nyandika venye huko Nyandika, please. Kama una hii nini video, mimi nakuonya. Please, wachana na maisha zetu. Hii mambo guys, mambo, mimi napitia mimi. Kama yeye anani acting ni yeye mwenyewe, yeye mwenyewe tu anani, lakini mimi kivyangu guys, mimi na struggle. I'm just struggling in my life. So before niendelee kwa hiyo story, na unajua Mungu pia ni heshima, okay, tuombe kwanza ama tuimbe kwanza ndio tuombe ndio to go on. Baba, fungua macho yangu niweze kuona kama wewe. Baba, fungua macho yangu niweze kuona kama wewe. Yesu, fungua macho yangu niweze kuona kama wewe. Baba, fungua macho yangu niweze kuona kama wewe. Oh, niweze kuona kama wewe. Baba, niweze kuona kama wewe. Baba, fungua macho yangu niweze kuona kama wewe. Baba, fungua macho yangu niweze kuona kama wewe. Baba, fungua macho yangu niweze kuona kama wewe. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, my Lord. It's all about you, Jesus. It's all about you. Kwa ajili yako, ni kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako. So guys, kama uko kwa nyumba, kama uko wapi guys, ambia tu Mungu nifungue tu macho guys. Ambia tu Mungu afungue tu macho ili uweze kuona kama yeye. Kwa maana guys, okay, kuna maadui wengi ambao wanasikizia watu vibaya. Kuna wachawi wengi ambao they are trying to take our life. So ambia Mungu nifungue macho ili nikaone kama wewe guys. So omba tu, omba tu, just pray, pray to God, pray to God, pray to God guys, pray to God. Ni asante Mungu wangu Jehova kwa wakati huu. Umekuwa Mungu mkuu Jehova maisha yangu Mungu wangu. Tuko na maadui Jehova. Usiku, kila upande kuna maadui ambao Jehova wanajaribu kuambia watu oh, hii mambo ni acting oh nini, lakini Jehova wewe tu Jehova ni wewe tu Mungu wangu Jehova, hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Siku ya leo Jehova, saidia mama yangu Jehova, baba yangu, sister yangu, Mungu wangu wasaidie Mungu wangu. Ninaomba Mungu wangu Jehova, uniombee Jehova, uniombee Mungu wangu, uniombee Mungu wangu. Hakuna kama wewe. Ni asante Jehova. Ni asante Mungu wangu. Thank you. Amen. So my people, yeah, venye nilikuwa hapa mwanzo nimwambia kwamba ni uchungu sana. Nasikia uchungu sana my people. Yaani mtu tu from nowhere Nyandika, Nyandika bado Nyandika, Brian Nyandika. Tafadhali, please. Na kuomba tu. Unajua sometimes ndio utaongea, si ndio? Useme ni acting, lakini Mungu anajua ambayo tunafanya. Only God knows what we do. Mi mwenyewe nimekaa hapa hivi the whole day, naomba Mungu wangu, mama yangu achukuliwe, Sister yangu achukuliwe. Mpaka ifike pahali pia my only cameraman Olum akakufa. So ni acting pia hiyo, Nyandika. So saa zingine chunga venye you can speak to people. Watch your tongue, manze. Nyandika, please. Yeah guys, venye last nilikuwa hapa last, niliambiwa kwamba my mama ako side za Kisumu na sister yangu and ni kwa neema tu ya Mungu, ni keep tu na maombi, na unajua wanasemanga bila imani hauwezi pata mtu ambaye unamtafuta. So mimi nimekaa hapa hivi ya nikiomba tu Mungu wangu, najua kwamba yote itatendeka kwa neema ya Mungu. Na kwa wale ambao pia wananiombea, just keep on praying for one another. Unajua wanasemanga in the book of Psalms 31 nasema kwamba being with faith is the only key. Unajua Mungu anasemanga kuna mtu ambaye alikuwa mgonjwa guys, servant wa God. Alikuwa mgonjwa, akaambia watumishi wake, "Endeni mwangalie Yesu pahali yako." Hao watu wakaambia servant, na Yesu hatuwezi mpa, lakini kwa neema ya Mungu Yesu alikuja, na hiyo servant akaambia Yesu, "Don't get inside, only say one word, nitapona." Na imagine alipona juu ya imani. So mimi niko na imani, my mom and my sis ndawapata. Niko hapa hapa hivi guys peke yangu na rafiki yangu tu hapa hivi. Ya, unajua sometimes pia yeye ni mzuri juu saa zingine anakuja ananiletea chai hapa ndani tunakunywa kwa pamoja. Hata hizi nguo ni yeye amekaa nazo pia nikavaa kidogo ndio at least nikaweze kuwa neat. So guys, hii ni update ya kuambia kwamba Nyandika awache tu mambo mingi mingi, awache pang'ang'a. Najua kwamba hii video ana watch na imfikie Nyandika tuna yenye unaongea ati oh nini ati acting acting mingi vyangu, hii si acting, ni real thing ina happen. Yeah. So guys, sina kuambia mengi. Thank you for this video. Wacha niendelee kuomba. Maombi ni muhimu sana. Unajua pia kuomba na kuimba ni the best thing sana. So kama uko na imani tuimbe kwanza then tuombe. Yeah. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory, my Redeemer. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. Twakupa sifa ewe Mungu, twakupa sifa na heshima, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, we give you glory, ewe Mungu, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. So guys, enyewe guys manze, maombi muhimu sana. Nasikia tu uchungu, na feel too hurt na guys, sijui niwaambie nini guys, sijui niwaambie nini. Na feel uchungu sana ndani ya roho yangu, na feel uchungu sana mimi. Yani sister yangu guys ameenda tu hivyo hivyo tu, my mom pia hivyo tu. So guys, mniombee tu, just pray for me tu, mniombee tu penye muko. Yeah, wacha tuombe, tuombe ndio at least pia Mungu pia yeye atuonekanie kwa hii journey, na unajua anasemanga kila kitu ni Mungu. Wacha tuombe. Mungu wangu tena Jehova, Asante tena wakati mwingine Mungu wangu. Baba, hakuna kama wewe. Umekuwa Mungu wa msaada kwetu Mungu. Hatuna cha kupatia Mungu wetu. Baba, onekania watu ambao Jehova, mafansi wetu Jehova, onekanie, uwapatie kibali chako Mungu wangu. Kuna wale ambao Jehova ni wagonjwa Jehova. Kuna wale ambao Jehova hawana ndoa. Kuna wale ambao hawana kazi. Mungu wangu Jehova, wakati huu Jehova, ninaomba Jehova ukaonekanie. Mungu wangu Jehova, upatie baraka Jehova. Kibali chako Jehova ni yako mkuu. Jehova Mungu wangu, maadui ambao wanajaribu kutuwinda kila pahali, ninakemea wakaweze kutoka Jehova. Maadui wa YouTubers, maadui wa kila eneo, siku ya leo nakemea wakaweze kutoka Jehova. Yesu waondoe. Wachawi ambao wanajaribu pia kutuwinda kila pahali, kwa nyumba, kwa msitu, kwa barabara, naondoa. Mungu wangu, ni wewe tu Jehova unajua. Yesu, nifungue macho Jehova. Nifungue macho Jehova, nikaweze kuona kama wewe. Hey, Mungu wangu, tusaidie Jehova, usituache tulilia hapa Jehova. Hey, Mungu sikia Jehova kilio changu Jehova, sikia Jehova, nisaidie Mungu wangu, nisaidie Jehova. Mama yangu mzazi, dada yangu pia Jehova. Pahali Jehova wako Jehova, ukawatakase, uwaongoze Mungu wangu, kwa maana hakuna kama wewe Mungu wangu. Kuna watu Jehova wananiambia kwamba familia yao Jehova haina amani. Kuna wengine wananiambia kwamba ndugu zao hawana ndoa. Kuna pia wengine wananiambia kwamba mama yao ako na ulcers, ako na cancer. Mungu wangu Jehova, waonekanie siku ya leo Jehova. Waonekanie Mungu wangu Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu. Najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana utatenda, utatenda, utatenda. Baba utatenda, utatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana utatenda. Hey, Mungu wangu. Father, I know you will do it, Jehovah. Thank you. Thank you, thank you, Jesus. Naomba na kuamini. Amen, amen, amen. So guys, venye kuko kwa wale ambao waliniambia ati mama yao ni mgonjwa, kuna wengine ati ndoa ni ngumu, kuna wengine wananiambia ati kwao hakuna amani. So mimi nitaombea na pia nitaambia mtume akirudi, juu saa hii mtume nasikia yuko, akirudi nitawaambia hiyo message. So kwa wale ambao wamewatch video, yeah, thank you so much for watching this video manze. Mbarikiwe sana kwa neema ya Mungu. Na pia huyo adui yetu ambaye Nyandika, brian nyandika, hope hii video imekufikia na ujue kwamba Mungu anakuwatch. God is watching you. Yeah. So thank you so much for this video. Thank you.